Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Serikali imetoa leseni kwa wafanyabiashara nchini kuendesha biashara zao na kutoa huduma katika uwanja wa ndege mpya wa Julius Nyerere Terminal 3 uliopo jijini Dar es Salaam. Akizungumza na waandishi wa habari jijini hapo Julai 22, katibu mtendaji wa Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi, Beng'isa, amesema kutakuwa na jumla ya biashara 58 ambapo mbili pekee zitatolewa kwa wafanyabiashara wa kigeni huku nyingine zikifanywa na wafanyabiashara wenyeji nchini.
Serikali imetekeleza agizo la kushirikisha Watanzania katika ujenzi wa uwanja ule, kwanza kuanzia kwa watumishi ambao wamejenga ule uwanja na makampuni ambayo yameshiriki katika ujenzi. Lakini vile vile katika sasa kuuendesha uwanja, unajua kwamba viwanja vingi kumekuwa na malalamiko hasa Terminal 2, Terminal 1, kwamba wanaotoa huduma pale wengi walikuwa ni wa nje, walikuwa wanaonekana kama ni watu wa nje. Kwa serikali imelifanyia kazi swala hili, na katika Terminal 3 kuna jumla ya biashara 58 zitakazokuwepo pale, na katika biashara zile zote watapewa Watanzania, kasoro biashara kama mbili ambazo katika hizo biashara zimegawanyika katika makundi matatu. Kundi la kwanza ni biashara ambazo za maduka. Biashara za maduka zote watafanya Watanzania, na tenda zimeshatolewa na watu wengine wameshapewa tayari, wameshaanza kufanya ukarabati kutengeneza maduka jinsi ambavyo wanataka yawe mle ndani. Japokuwa utakapokwenda sasa kwenye uwanja ule unaweza usione ile sura ya kwamba hili ni duka la mtu. Kwa mfano labda ni restaurant, sehemu ya kula chakula. Kwa chakula kitakachouzwa pale kinaweza kikawa na ni duka kama la nje, labda kwa mfano labda ni KFC au Mary Brown au ni, lakini linaendeshwa na Mtanzania. Kwamba ni Watanzania ambao walipata leseni ya kufanya biashara kama zile, kwa sababu ule uwanja wa Terminal 3 ni terminal ambayo itatumika kwa ajili ya safari za kimataifa. Kwa hiyo watu wengi watakao kuwa wanapita pale inawezekana wasiwe Watanzania, wanaweza kuwa Watanzania lakini wa nje pia watakuwepo wengi. Kwa hiyo lazima iwe pia na sura ya kimataifa. Kwa hiyo biashara hizo zilizogawanyika aina tatu, moja ni hiyo ya maduka na sehemu za kuuza vinywaji na kadhalika na chakula. Ya pili ni sehemu ambazo za kutoa huduma kama za usafi, huduma za kantini kwa wafanyakazi, huduma za kuendesha mitambo ya ndani mle. Kwenye tenda hizo pia wamepewa Watanzania. Wamepewa Watanzania na kwa baadhi ya tenda, na kwa baadhi ya tenda wamepewa watu wa nje kwa kushirikiana na Watanzania. Ina maana watafanya kazi kwa joint venture, kwa kushirikiana Watanzania na wa nje. Na hii imefanywa makusudi kwa sababu tunataka kwenye zile huduma ambazo ni ngumu, kwa mfano za kuendesha mitambo ya uwanja wa ndege, Watanzania, makampuni ya Tanzania pia yaweze kupata uzoefu kwa kufanya kazi na makampuni ya nje. Kwa hiyo katika jumla ya kazi za namna hiyo ziko karibu 21, ni zote wamepewa Tanzania kasoro tatu ambazo watafanya kazi kwa kushirikiana na wa nje. Alafu kundi lingine ni kundi la maduka na maduka madogo madogo na malls ambazo zitajengwa nje ya uwanja ambazo pia watapewa Watanzania. Na kwa hiyo basi tunafikiri kwa kweli wamejitahidi sana kuhakikisha kwamba ushiriki wa Watanzania unachukuliwa kwa kiasi cha juu. Watu wengi sana wamekuwa wakiogopa kwamba tukiwaruhusu Watanzania kwenda kufanya biashara sehemu kama zile watakwenda kusukuma chapati pale au kupika pilau. Hapana. Na sisi tumejitoa na tunaona kabisa kwamba Watanzania tunapiga hatua katika maeneo kama haya. Vijana wa Kitanzania ambao wameingia kwenye biashara hizi za kimataifa wameweza kufanya vizuri tu na kushinda hizi tenda.
E bwana e, umesikia kuhusu mchongo wa Mwanaspoti? Sasa waweza shinda bodaboda, smartphone na pesa taslim mpaka milioni 10. Ni rahisi sana. Nunua gazeti lako la Mwanaspoti, jaza taarifa zako kwenye kuponi iliyoko kwenye ukurasa wa pili wa gazeti na iwasilishe kwenye ofisi ya Mwananchi Communications Limited au muuza gazeti yoyote aliye karibu yako ili kushiriki. Draw itachezeshwa kila wiki kupata washindi watano wa pesa taslim, yani kila mtu laki laki. Washindi wengine kibao kujinyakulia smartphone na bodaboda. Na sio hayo tu, endelea kununua gazeti la Mwanaspoti, shiriki mara nyingi uwezavyo ili kujiongezea nafasi ya kushinda mpaka milioni 10 kwenye draw kubwa ya mwisho wa promotion. Sasa Kamatia gazeti lako la Mwanaspoti kila siku. Shiriki na ushinde mchongo wa Mwanaspoti.
Subscribe MCL Digital.